Hapa GSM sasa kashalainisha jambo moja. Wewe invest muda wako na mtoto wako tu hapa sasa hivi. Hii phase ya pili ambayo tunakwenda nayo ya safari ya soka na GSM Foundation, tayari GSM Foundation amesikia kile kilio. Hongereni sana. Hawa watu wana huruma. Wamesikia kilio ambacho mko nacho bwana, sasa na sisi vijana wetu waje wapite kwenye huo mfumo. Sasa kijana miaka 15, 17, ujue hiyo ni under 18 tayari. Si ndio eh? Tuna project ya kuchukua wa vijana wa under 18, ndugu zanguni, mambo ni mazuri huko mbele. Bora ni wanogeshe kidogo msikie. Maana hapa haihusishi hela. Msije mkasema tena tunanogesha hela, hamtoi hela, ni kipaji tu. Tunataka hawa vijana tutakaowapata hawa, cream tutakaoipata kwenye huu mradi ambao GSM wameweka fedha yake hapa. Hii cream tutakaoipata hapa hii tuilee vizuri, isafiri nje ya mipaka sio tu ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika, ikacheze matournament mbalimbali. Unajua shida kubwa ya development ya vijana hasa wa Kitanzania, tuna lack hiyo connection. Unaweza kuwa unajua mpira lakini connection ya kutoka area moja kwenda area ya pili ndio changamoto. Sasa sisi tuna invest pia kuchukua hao vijana tunawapeleka Europe. Mlikuwa tunamuona engineer mara anaingia hapa, mara anaingia hapa, anaongea na hawa, connection zile tulikuwa tunajenga kwa ajili ya kumfikiria kijana wa Kitanzania. Na wahakikishia huu mradi ambao GSM Foundation wameweka fedha yao utakuwa mradi wenye mafanikio makubwa na wa kihistoria hapa Tanzania. Tutachukua vijana wenye vipaji kweli kwa ajili ya kuhakikisha tunaisaidia kwanza klabu yetu ya Yanga, lakini pia kusaidia mpira wa Tanzania. Tutachukua best product, best ambao tutawalinda kwa wivu mkubwa. Kijana wa Yanga Soccer School kwenye mradi huu marufuku, haiwezi kumkuta kwenye ndondo. Si umeandaa kombe wapi wapi, sio Kilimahewa, huwezi kumkuta. Tutawalinda kwa wivu mkubwa ili wafikie ndoto zao katika njia sahihi. Tutawasafirisha, tutakuwa kuna matournament mbalimbali huko Europe, wapi, tutawapeleka kote huko kwa wivu mkubwa. Tunataka wafanikiwe. Nguvu hiyo tunayo kwa sababu GSM Foundation kashakuja mbele. Ni sisi kuwekeza taaluma na watoto kuwekeza vipaji vyao na muda. Hili jambo linakwenda kutokea. Na kwenda kuproduce best talent kwenye nchi hii, kwenye mradi huu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, hii fursa isipite. Sasa hivi kama wanatazama live kupitia Azam Media, washa kama ni gari, bodaboda, bajaji, wai makao makuu. Njoo kwenye usajili. Usije na 100, kwani usajili unalipiwa? Hata 100 usije nayo. We njoo na mtoto wako na vigezo nilivyokutajia. Bure. Kopi ya cheti cha kuzaliwa, tuhakikishe umri. Namba 2, barua ya mzazi ambayo inamridhia huyo mtoto aje ajiunge hapa. Namba 3 ni barua ya utambulisho ya serikali ya mtaa ambao wanatokea. Vitu vitatu tu. Ukija hapa unasajiliwa, unaingia kwenye faili letu. Tarehe 8 tunakutana pale Gymkhana. Na muda utaanza saa 2 asubuhi Gymkhana mpaka saa 8. Tutakagua talent zote. Kundi la kwanza litakuja itacheza, tutachukua, patakuwa na phase mpaka tunapata vijana ambao idadi rasmi GSM moja kwa kutangazia hapa ya hao vijana wanaowachukua, tunakwenda kuikamilisha. Kila phase tutapitia. Najua mnaweza mna swali mnaliandaa hapa, hey, vijana wa mikoani itakuwaje? Tuna siku 4 tumesema, tuna 4 days ya registration. 4 days. Wewe uko mkoa gani kwenye hizi siku 4 hauwezi kufika makao makuu hapa? Yaani tuwe tu wa kweli ndugu zanguni. GSM Foundation ameweka fedha yake pale kwa ajili ya kumsaidia kijana wako. Wewe uko Arusha, kuja tu kumleta kijana wako kwenye usajili unaona pia mbali. Karibu atakuwa wapi? Yaani karibu kwako wewe ni wapi? Kama fursa hii imetokea. Tafadhali na nyie mliokuwa mikoani, msichezee hii fursa. Msichezee hii fursa kabisa. Leteni watoto wenu, leteni hawa vijana wenye vipaji waje wajisajili. Na wewe mzazi ambaye una kijana anajua mpira, na wewe utakuwa unajua mpira tu.
Kwa ni vyema kama hajui ukamchuja huko nyumbani, usijisumbue. Wewe jiridhishe, mtoto wangu kweli boli limo, akienda pale arudi ndio umlete hapa. Sio mtoto wako anapiga piga visufuria nyumbani, huyu anajua mpira. Usijaze watu hapa ambao baadaye ukaja kunini. Shirikisha pia ndugu zako, jamaa na marafiki, huyu mali imo kweli humu, ili usisumbuke. Ukatoka Mwanza ukampandisha basi mtoto mpaka hapa, alafu mali hamna mguuni. Shirikisha pia ndugu jamaa na marafiki, bwana, mnamuonaje huyu kijana? Mtu kama Priva ndo kwenye familia yenu anaambiwa atakuja kuletwa, sio mkataa tu. Hana shape ya uchezaji, hajakaa structure yake. Mwambie bwana, pumzika, unataka kujisumbua Dar es Salaam. Lakini kama umejiridhisha vizuri, mtoto wako ana kipaji na pale mtaani wanamzungumza, shule anazungumzwa, mlete hapa, hata baki. Kwa sababu hii scouting haina janja janja. Kitakachomtetea mtoto wako ni kipaji. Baba, mimi nikupe fursa sasa uje uwaelezee Watanzania, kwa sababu unajua nao kuna maneno naweza kuyatoa hapa mkiwa hamjazungumza GSM Foundation, watu wakawa kama wana nyie ndio wenye mradi, ndio wenye hela, ndio mmedhamini huu mradi. Mje muwatoe shaka wa Tanzania na muwaeleze vision ambayo mko nayo kwenye hili jambo, ili ndoto ya hawa vijana waione kabisa kwamba mmeishika mkononi, mnataka kuhakikisha wanafika kwenye malengo yao. Kwa hiyo nikukaribisha hapa uje utuelezee kidogo. Na wewe njoo.